Wapendwa, ningependa nizungumzie juu ya fundisho la maana sana ambalo limebariki moyo wangu. Nakumbuka video zangu tatu zilizopita nilielezea namna niliweza kuokolewa na wimbo ambao uliimbwa na kwaya ya Sauli Moyo SDA. Waliimba nyimbo mbili ambazo ziliniokoa, na leo nataka niulete wimbo mwingine ambao umenibariki kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu. Ni kweli nimekuwa nikijifunza Biblia zaidi ya miaka 50 iliyopita, lakini sijakutana na neno ambalo limefanya moyo wangu kuridhika katika Bwana na kujisikia ya kwamba inanipasa kuishi sawasawa na maagizo ya Bwana. Basi kuna wimbo ambao nimekuwa nikiuimba miaka nyingi, na pia wimbo huo ulikuwa unanielekeza, ama wimbo huo unazungumzia juu ya kitabu ambacho nimewahi kufundisha au kuhubiri mambo yake miaka nyingi. Wapendwa, ningependa niwaambie ya kwamba fundisho hili ambalo nataka kuleta kwenu nimelipanga siku tatu likiharibika. Ninatengeneza linaharibika. Na ninaomba kwamba Mungu leo asaidie niweze kulikamilisha. Juzi nikapanga, nikaona ya kwamba haliendi vizuri, picha hasionekani vizuri. Jana nikafanya picha ikawa yaonekane vizuri, na hata leo si kwamba iko kilia sana, lakini naona sina budi kufundisha fundisho hili kwa sababu Mungu ana kusudi fulani na ujumbe huu. Ninaamini ya kwamba kuna mambo Mungu angependa watu wake wayajue kupitia kwa wimbo huu ambao nataka kuleta kwenu. Wapendwa, ni wimbo ambao katika nyimbo za Kristo ni wimbo nambari 128. Nitapenda niimbe wimbo huu alafu kisha niweze kuelezea mtunzi alikuwa nani. Hebu niweze kuimba hata kama sauti haitakuwa nzuri vile, kile ambacho najua ni sa muhimu mno ni sauti. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huning'azia, na nikimridhisha atanendo misa tamenene te pia. Kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Kisa sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Oga wasi wasi, sononeko basi, uamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Wimbo huu umeimbwa na makanisa mengi, hasa yale ya zamani kama vile Methodist, Presbyterian, Anglican na makanisa mengine mengi hata ya Kiluteri. Ndiyo, hata Waadventista wa Sabato wanaimba wimbo huu. Na kwa vile kanisa la Waadventista hawakuwa wametafsiri wimbo huu kwa lugha yangu ya mama ya Kimeru, niliweza kutafsiri kwa kuwezeshwa na Bwana. Hebu niweze kuimba ndio hata Wameru wajue ya kwamba wimbo huu pia unaweza kuimbika vema Kwa lugha ya Kimeru. Kathingata Jesu, tontu niu wendaga, njira ciakwa akagirithia. Ndatura mwendete, agankinyia kwawe, ngakwendaga na nkwathikire. Kwenda Jesu niyo njira njega ya kugwirua amwe nawe, itikia wathike. Mogundo na thuku niwo mbebageria, bitige kunthukia nkorone. Thambia nkoro yakwa, tikagie na nkanja, ngakwendaga na kwathikire. Kwenda Jesu niyo njira injega ya kugwirua amwe nawe, itikia wathike. Mithangiko yonthe ona kwithikira, we ni wa kiao agantethia. Mogwati ma thina, nowe ukambeberia, ngakwendaga na nkwathikire. Kwenda Jesu niyo njira injega ya kugwirua amwe nawe, itikia wathike. Kugwerua gwa nkoro kwonoraga kiwe, Jesu twamwenda gatunenkera, nkonaga itharimo ona kiao kiawe, ngakwendaga na nkwathikire. Kwenda Jesu niyo njira injega ya kugwirua amwe nawe, itikia wathike. Nkamwirigagira na ngwiragwe niwe, nyomba yakwa ona njirene, nkaigua watho bwawe, mbite kuria akenda, ngakwendaga na nkwathikire. Kwenda Jesu niyo njira injega ya kugwirua amwe nawe, itikia wathike. Wapendwa, hata kama si kuimba, nimeimba nikitatanika ama nikitatanishwa, haijalishi, lakini maneno mumeyasikia. Wale ambao wameelewa lugha ya Kimiru wamesikia, na kama hukuelewa kwa lugha ya Kiswahili, mafungu ambayo nilibakisha ni fungu la 3 kwa Kiswahili, la 4 na la 5. La 3 linasema, masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia. Baa, dhara, dhiki, vivyo hubariki, taamini nitii pia. Fungu la 4, mimi sitajua raha sawasawa, ila yote Yesu kumtoa. Napata fadhili, radhi kamili, taamini nitii pia. La mwisho, nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia njia, agizo natenda, nikitumwa huenda, huamini nitii pia. Nafurahia neno hili sana linalosema agizo natenda, nikitumwa huenda. Je, wimbo huu ulitungwa na nani? Wimbo huu ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa John Samis. Alizaliwa mwaka wa 1850 na alizaliwa katika mji wa Brooklyn, New York, na inasemekana kwamba alipokuwa akawa ni mwanabiashara maarufu.
katika jiji au sita ambayo inaitwa Logansport. Na pamoja na kuwa mwanabiashara, alijihusisha na shirika la vijana liitwalo YMCA ama Youth Men Christian Association. Na baadaye pia akaamua kuwa mhubiri, akaachilia mambo ya biashara, akajiunga na kazi ya kuhubiri. Na kwa vile hangeweza kuhubiri bila kupitia seminari ama bila kupitia chuo cha Biblia, akajiunga na seminari ambapo alifunzwa na akahitimu na akawa mchungaji wa kanisa la Presbyterian ama Presbyterian. Wale ambao wametoka Kenya, kanisa hilo tunaliita PCEA, Presbyterian Church of East Africa. Basi inasemekana kwamba mwaka wa 1880, baada ya kulitumikia kanisa katika mji wa Iowa, Indiana na Minnesota, akajiunga tena na chuo cha Biblia chuo ya Biblia ambayo ilikuwa kule Los Angeles. Na tunaambiwa ya kwamba alipokuwa basi amehitimu kuwa mchungaji na akaweza kuwekewa mikono kuwa mchungaji wa kanisa la Presbyterian, Mungu alimuongoza akatunga wimbo huo wa maana ambao tumekwisha kuimba. Wimbo ambao unaelekeza mawazo ya watu katika kuamini na kuwa na furaha katika Yesu, kuamini pamoja na kutii. Basi tunaambiwa ya kwamba ulikuwa ni mwaka wa 1887, wimbo huu uliweza kuunganishwa pamoja na nyimbo zingine. Lakini ulipofika mwaka wa 1897, kanisa la Methodist likauchukua wimbo huu likauweka pamoja na nyimbo zingine nyingi. Najua kanisa la Methodist lina kitabu kikubwa chana za nyimbo. Ni sawa sawa vile kanisa la Seventh Day Adventist lina kitabu kikubwa cha nyimbo. Lakini tukumbuke ya kwamba nyimbo hizi hazikutungwa na mtu wa kanisa moja au dhehebu moja. Ni nyimbo ambazo zilitungwa na waumini wa madhehebu mbalimbali, lakini kwa sababu ni nyimbo zinazoelekeza watu kwa Mungu, hakuna sababu ya kubagua kusema kwamba wimbo huu ni wa kanisa fulani. Hapana. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba Methodist walipochukua wimbo huu wakauweka katika kitabu chao, nimekwisha kusema ya kwamba ni mwaka wa 1897. Na inasemekana ya kwamba huyu John A. Smith aliweza kutunga takriban nyimbo 100. Sasa wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba nyimbo hizi zilitambulikana kama nyimbo zenye kuongoza watu kuamini na kutii. Wimbo huu ni wimbo ambao una mafungu ambayo mtu akiyasikiliza vizuri utamsaidia kuwa na imani na utiifu ndani yake, utamuongoza kuamini na kutii Mungu kikamilifu. Ndio. Lakini wimbo huu ambao ulitungwa na huyu mtu aitwaye John A. Smith, inasemekana kwamba kuna mtu mmoja ambaye aliweza kuangalia wimbo huu wakati huo huo tu wa zamani, akaangalia wimbo huu na akaona ya kwamba wimbo huu wenyewe ni kwamba ulikuwa unaelekeza watu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 na fungu la 22. Kabla sijaenda pale, nataka nikamilisane na wimbo huu wa huyu mtu aitwaye John A. Smith. Na ni nani aligundua ya kwamba wimbo huu ulielekeza watu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15:22? Sijui kama alikuwa ameongea na John A. Smith akamweleza, sijui. Lakini mtu huyu aitwaye Kenneth Osbrook alikuwa pia naye ni mtunzi wa nyimbo. Alindokeza ya kwamba wimbo huu ndio unaelekeza watu kwa Samueli wa kwanza sura ya 15 fungu la 22. Nataka nikikamilisha mambo ya historia huyu jamaa kwa kifupi. Nasema tu kwa kifupi mno, ndio niweze kuingia kwa Biblia tuone wimbo huu unatuelekeza wapi. Samueli wa kwanza sura ya 15 fungu la 22. Katika maisha yake tunaambiwa kwamba Juni tarehe 12 mwaka wa 1919 aliweza kuaga dunia na akazikwa mahali ambapo palikuwa panaitwa Memorial Park Glendale. Memorial Park Glendale. Alizikwa pale. Nirudie tena, alizikwa mahali ambapo palikuwa panaitwa Forest Lawn Memorial Park Giladeo. Ilikuwa ni Juni 12 mwaka wa 1919. Kumbuka alizaliwa 1850 akafa mwaka wa 1919. Sasa wapendwa, nataka tuingie kwenye Biblia. Kwa maana kulingana na historia wimbo huu tunaonyeshwa kwamba unaelekeza watu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 fungu la 22. Na jambo lingine usilisahau ni kwamba wimbo huu vile vile nilivyoimba ama vile nilivyoimba unaonyesha ya kwamba ni sharti ama ni vema kuamini na kutii. Kuamini pamoja na nini? Pamoja na kutii. Na inafurahia maneno yake sana anaposema ya kwamba nitamfurahia na kumtumaini majumbani na njia, ama nyumbani na njiani, ama nyumbani na unapotembea umtumaini Yesu. Wapendwa, Samueli wa kwanza 15:22 nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana usipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Sasa nataka niseme, maana mnaelewa neno hili ya kwamba mtu aitwaye Saulo akaagizwa na Mungu kupitia na nabii Samueli, akaambiwa nenda kwa watu waitwao Amaleki, waangamize wote, usibakishe hata mmoja. Lakini Biblia inasema ya kwamba yeye Saulo alipoenda pamoja na watu wake wakaangamiza watu wote isipokuwa mfalme Agagi, wakamuokoa. Tena wakachukua kondoo walionona wakaja nao ili kutolea Bwana kafara, na hali yeye hakuwaambia hivyo. Basi ikawa ya kwamba hakutii vile alivyoagizwa. Na ndiyo neno la Mungu inasema ya kwamba Mungu akamwambia Samueli ya kwamba nimejuta kwa nini nilichagua Sauli kuwa mfalme wa Israeli. Angalia, nimempa maagizo na amekosa kutii. Sasa ninapofundisha fundisho hili huwa ninauliza, je, kweli Sauli alitii? Watu wengine wanasema alitii. No, wengine wanasema hakutii. Ninapofundisha fundisho hili nauliza watu, je, Saulo alitii? Watu wanasema hapana, na mimi nasema ndio. Kwa nini nasema ndio? Sikia, kitabu kiitwacho Wazee na Manabii kurasa 289 inasema, katika safari yake dhidi ya Waamaleki, Saulo alidhani kuwa alikuwa ametenda yote yaliyokuwa muhimu katika yale ambayo Bwana alikuwa amemwamuru, lakini Bwana hakupendezwa na utii wa sehemu tu. Ni ya kwamba alitii sehemu tu. Na maneno yakaandikwa ili yawe onyo kwangu, kama nitaamua kuamini na kutii, nitii kikamilifu, sio kutii nusu tu. Sasa sikia, kosa hili linaweza kuwa lipo pia kwetu, au je, tunaweza kuwa tumeiga tabia ya Saulo kuyatii maagizo fulani na kuyakataa mengine? Sikia, Wazee na Manabii kurasa 290 inasema, lakini bado pamoja na dhambi ya Saulo na matokeo yake mbele yetu, ni watu wengi kiasi gani wanafuata njia ile ile. Ni kwamba kuna watu wengi wanafuata njia ile ile ya Saulo. Kivipi? Wanafuata maagizo fulani na mengine wanayakataa. Sasa woga ambao mimi niko nao na ambao niliupata niliposoma neno hili ni ya kwamba, sikia, vile Mungu alimwambia Samueli akamwambia Saulo, fungu la 23 Samueli wa kwanza 15 anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Sasa sikia mpendwa, ni hivi, unaweza kuwa wewe si mwizi, lakini wewe ni muongo. Wewe bado umevunja agizo la Mungu linalosema ya kwamba usishuhudie uongo. Wakati mwingine tunaweza kudharau wachawi hata kuwaua, na sisi tunawadharau na kuwaua kwa sababu ya kuwa ni wachawi, sisi ni waongo, sisi ni waasherati na sisi ni wezi. Si mara nyingi kuona mtu muongo anakamatwa na kuuawa, lakini mchawi anauawa na mwizi anauawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu tunaamini ya kwamba pengine wizi ama uchawi ama uasherati tu ndio dhambi. Ni sawa, ni kweli, Lakini kumbuka neno hili katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, yeye aliyesema usiibe ndiye alisema usisini. Hata kama hukuiba na hukusini, lakini umesema uongo, umevunja sheria. Maana aliyesema usisini ndiye alisema pia usiibe. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie hivi. Sasa neno hapa linasema kuasi ni kama ukaidi, ama kuasi ni kama ukafiri, kuasi ni kama uchawi, kuasi ni kama kuabudu sanamu. Wapendwa, maneno haya yamekuja kwako kupitia kwa neno la Mungu na hata kupitia kwa wimbo ulioimbwa ya kwamba kama tutaamini, tuamini na tutii kikamilifu. Tusiamini maagizo fulani wala tusifuate maagizo fulani na kuyaachilia mengine. Inasikitisha sana kuona kuna wahubiri wengi waaminifu wanahubiri na wanaokoa watu, lakini kumbe kuna agizo fulani tu wameacha wafuati. Kwa njia nyingine ni ya kwamba wao wameamini na ni watiifu, lakini si watiifu kikamilifu. Kwa hivyo wakati huu Bwana amenituma niweze kutoa ujumbe huu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ninashukuru Mungu maana mwezi wa 4 mwaka huu niliporudia ujumbe huu uliniokoa sehemu kubwa sana. Umeniweka katika kiwango ambacho sijawahi kukifikia zaidi ya miaka 50 iliyopita. Ukanisaidia kujua ya kwamba inanipasa kuwa mwaminifu kikamilifu. Lakini kwa nini Saulo alifanya dhambi? Sikia ni kwa nini. Fungu la 24. Ndipo Saulo akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Kilichosababisha Saulo kuasi agizo la Mungu ni woga, kuogopa watu. Kuna watu wengi wanafanya dhambi kama matokeo ya kuogopa. Kuna watu wanaweza kuagizwa na wakubwa wao kuua kwa sababu ya kuheshimu yule mkubwa, au niseme kwa njia nyingine, inaweza kuwa ni mfalme fulani anachukizwa na mtu fulani, anaweza akatuma askari, ni mfano anatoa, anaweza akatuma askari kumwambia nenda muue mtu fulani. Sasa askari huyu kwa sababu anaogopa huyu mfalme, anaenda anatimiza kile ambacho ameambiwa. Saulo kwa kuogopa watu, kwa nini? Aliogopa wasimuondoe kwenye kiti cha ufalme, na kwa hivyo akawaogopa, akavunja agizo la Bwana. Kuna watu wengi leo wanaua, kuna watu wengi wanafanya dhambi kwa sababu ya kuogopa. Kuna watu wengi wanavunja sheria za Mungu kwa kiongozwa na woga. Lakini waangalie vijana wale wane wa Kiebrania, Meshaki, Shadraka, Abednego na Danieli. Walipokuwa katika ile nchi ya Babeli, Babeli leo ni Iraq, walilazimishwa kuabudu sanamu wakakataa. Wakaona hata afadhali kufa kuliko kuasi. Wakati mpendwa, nataka nikuambie hivi, Bwana anazungumza nawe ya kwamba ikiwa wewe uliamua kumwamini, muamini na utii kikamilifu. Amini na utii kikamilifu maagizo yote ya Bwana, maagizo ambayo Bwana amekufunulia, maagizo ambayo Bwana amekufunulia uyatii kikamilifu. Kama sivyo, utahesabiwa sawasawa na Saulo ambaye aliamini mambo fulani, akaua watu, akaua wanyama, lakini akabakisa mfalme Agagi, akabakisa kondoo. Kwa hivyo akahesabiwa kwamba ametii nusu. Je, inawezekana wewe na mimi tunatii nusu? Inawezekana kuna maagizo fulani hujatii. Kama kuna mambo fulani unajua ya kwamba unapaswa kuyatenda na huyatendi, basi wewe jua ya kwamba utahesabiwa sawasawa na Saulo ambaye hakutii kikamilifu. Kile ambacho Bwana anahitaji kwako na kwangu ni kuwa watiifu kikamilifu. Lakini inawezekana? Yes, inawezekana. Inawezekana kuna jambo limekulemea. Inawezekana kuna dhambi imekulemea. Yesu anasema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana yuko tayari kukutia nguvu. Bwana yuko tayari kunitia nguvu. Ikiwa mimi nitamwendea na kumweleza shida zangu, nimwambie Bwana, nimeelemewa na dhambi fulani na fulani na fulani, nimeshindwa kuacha dhambi fulani na fulani, nimeshindwa kutimiza maagizo fulani na fulani, Bwana nipe nguvu. Hakika leo Bwana atakupa. Endapo ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha, ninaomba uweze kwenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior.
Na ukitaka kujajua mengi na ukitaka nikifundisha fundisho lije kwenye simu yako mara moja, naomba usubscribe. Nataka niwashukuru watu wengi ambao wamesubscribe kwa sababu wana uwezo wa kujaona mengi ambao nimefundisha. Asante, Bwana akubariki pamoja nami na atusaidie kumtii Mungu kikamilifu, tusije tukafananishwa na Saulo ambaye alihesabiwa ni muasi kwa sababu hakutii kikamilifu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Bwana akubariki na akutendee mema.